Kangwanda na
Libasse ni mkali sana kuliko Kangwanda. Huo ndo ukweli.
Ha?
Kangwanda anafunga, si ndio? Na ana assist. Lakini Kangwanda anacheza na kina nani? Kangwanda anacheza na wachezaji ambao ukiangalia profile ya wachezaji wengi wa Yanga iko juu kuliko profile ya wachezaji wengi wa Simba. Ukiachana na Anicet Oura, Libasse, Chama ni tayari ni mchezaji wa muda mrefu. Hakupi vitu ambavyo watu wanavihitaji vingi kwa sasa. Yanga ukiangalia pale juu una Kangwanda, una Zakwani, hao ni vijana hao, lakini ukiangalia una Shalulile sijui na Maxi, hao ni vijana. Anapata usaidizi wa kutosha. Lakini Libasse pale Simba ni yeye mwenyewe anapambana, ataenda chini kukaba, atashambulia, atapigwa viatu, atanyanyuka, atafanya kila kitu uwanjani, unaelewa? Na bado atafanya kwa usahihi. Kwa kwangu mimi nafikiri Libasse bado ataendelea kuwa the best kwa sababu alikuwa kwenye ligi msimu uliopita, Kangwanda ndo ameingia. Tumpe muda tujaribu kuanza kumuona atakujaje. Unajua anaweza akawa leo yuko bora lakini hana hiyo consistency. What we want ni ile kuona consistency yake. Je, Albertinho Kangwanda atakuwa na hiyo consistency ya mara kwa mara, atafunga, ataassist, lakini je, atakuwa na ile ile kasi ama kuna muda utapungua? Unajua Libasse tangu amewaka hajawahi kushuka. Tangu ameingia Simba moto wake ulikuwa vile vile, lakini msimu uliopinduka amekuja mpya ndo amejiboresha zaidi. So nafikiri Libasse to me he is the best, ataendelea kuwa bora. Kangwanda hayuko mbali sana kumfikia Libasse, the same same, kuna vitu vichache sana ambavyo wanatofautiana. Libasse ataibeba timu, atakimbia, ataenda kukaba, atashambulia, atafanya majukumu yote uwanjani kama anacheza peke yake, lakini Kangwanda anapata usaidizi wa kutosha.
Devi Peter Shalulile anaingia kambani na namna ya ushangiliaji wake ni kama imewashtua watu pale alipojirusha chini, wakasema sije akavunja mgongo huyu. Unazungumziaje pengine madhara ya Peter Shalulile yameanza kuonekana hivi sasa na ile kauli ya kocha wa klabu ya Young Africans kwa Chuga Boy, mchezaji ambaye ulimpambania kweli kweli kipindi anasajiliwa Young Africans?
Shalulile bwana alifunga. Unajua Shalulile katika mechi tatu ana goli mbili sasa hizi. Yeah. Shalulile walau anafunga.
Jana alijirusha.
Lakini jana alifunga goli zuri sana. Huo ndio ukweli. Mimi niliulizwa nikasema Shalulile hana tofauti na Dumbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu afungi magoli lakini anafunga sasa.
Anafunga sasa.
Anafunga na kufunga kwake jana naamini kumemwongezea confidence, kwa maana kujiamini sana uwanjani. Namna ambavyo alishangilia jana. Unajua mtu kama haufungi magoli na wewe umezaliwa kufunga magoli na umesajiliwa kwa ajili ya kufunga, kwa sababu ukiangalia ligi ya Afrika Kusini Peter Shalulile Shashaman ndio mchezaji pekee aliyofunga idadi kubwa sana ya magoli, zaidi ya magoli 130 kafunga. Ndio top scorer of all time wa ligi ya South Africa. Wamepita wengi sana, lakini Shalulile rekodi yake iko pale. Amekuja ndani ya Yanga kumaliza mechi dakika 90 bila kufunga goli, anaona kama ni fedhea. Alikuwa anaumia sana na hicho kitu, na mbaya zaidi yuko kwenye nchi ambayo inapenda sana mitandao ya kijamii. Yaani anajua kabisa mitandao ya kijamii kina Friji Bovu leo anaongea nini, akiangalia huku sijui Miraji kesho ataongea nini, basi anapagawa kwamba sifungi mimi ndio maana nasema. Kwa hiyo ile pressure inakuwa kubwa, na ndio maana alikuwa anacheza kwa pressure. Jana alikuwa na haha, yani kila muda anakimbia, anatamani sana afunge na anaekaeka sana yule baba akiwa uwanjani. Free kick anaenda kutoa maelekezo. Maeneo yote utamkuta. Na jana kafunga goli kali. Unajua kuna goli afu kuna goli kali. Pasi aliyopiga Kangwanda inamkuta yeye. Ile bao alipiga na kisigino, yani kisigwato kwa chini kama uliangalia vizuri. Ikampoteza golikipa Maboya. Shangilia yake ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na ugwadu. Alikuwa na ugwadu wa kufunga.
Ugwadu.
Alikuwa na ugwadu ama upwiru wa kufunga goli. Ugwadu ama upwiru wa kufunga goli. Na alipofanikiwa kufunga goli, hiyo shangilia yake ile aliyoongeza ya pili iliyoshtua wengi. Kwa kesi labda atavunjika mgongo. Kumbuka Shalulile ni mwana mazoezi. Yule ni kama mwanamereka tu, aweza akavunja.
Na wanasema pengine atakuja kurahisishiwa kazi na Stephane Aziz Ki.
Azizi akifika Shalulile atafunga sana kwa sababu Azizi ni mpishi mzuri. Anapiga pasi elekezi, anapiga pasi kwenye maeneo. Jana nimeona Godi Yanga anasema sasa Shashamane mbona ameruka haraka, angetusubiria na sisi turuke hivi, wangevunja migongo. Mtu kama Godi, Godi yule aruke kama Shashamane ajipindue, sijui Kevo aruke ajipindue, anavunja mgongo.
Akina Kevo.
Yaani kesho tu unasikia namna Godi hawezi kuuza hata mkate, kwa sababu Godi biashara yake ni mikate sasa.
Maliza na kauli ya kocha wa klabu ya Young Africans kuelekea kwa Chuga Boy, amesema ni mchoyo Chuga Boy licha ya kupewa nafasi ya kuonyesha kile ambacho wanacho.
Kwanza nimempenda kocha.
Nimewafuatilia makocha, mimi napenda makocha South Africa, wamenyoka. Kwanza wale ni wazungu tu basi, sababu wako Afrika. Ila hata Steve Barker waga anaongeaga ukweli. Safi, wananyoka hivi, nawapenda. Huyu wa Yanga nampenda zaidi kwa sababu anaongea ukweli. Hapendi kuona mchezaji anacheza mwenyewe mwenyewe. Kocha wa Yanga Manqoba, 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 Manqoba bana amesema hajafurahishwa na Chuga Boy.
Mnyepe.
Kauli yake ya kwanza, hajafurahishwa, anasema I'm unhappy with Chuga Boy. Kwa nini hayuko sawa? Kwa nini hayuko happy? Kwa sababu amempa nafasi Chuga ili Chuga akamuonyeshe kile ambacho kocha anakitaka. Chuga ameenda kujiridhisha yeye, Chuga ameenda kujifurahisha yeye, Chuga ameenda, kocha anasema Chuga Boy alikuwa hachezi kitimu, alikuwa anacheza individual, yani anacheza yeye kama yeye uwanjani, kwa maana alikuwa ni binafsi. Sasa yeye kitu ambacho hapendi ni ule ubinafsi wa Chuga, kwa maana lazima uchezeshe timu, ucheze na wenzako. Unapocheza peke yako kwa lengo la kuwafurahisha mashabiki, hautapata ule ubora wako watu wanaotaka. Amesema kocha hapo, ili upate ubora, chezesha wenzako, mcheze pamoja, mtengeneze zile patterns, mtengeneze transition, muondoke mkafunge. Ile ndio utaona ubora wa Chuga, kwa maana they playing as a teamwork, yani wanacheza kama timu ya pamoja. Sasa ile tabia yake aliyoonyesha kocha imemkata sana. Ameongea ukweli, akasema hajafurahishwa na staili yake ya uchezaji, abadilishe haraka sana, aache kucheza yeye kama yeye, na akamalizia vizuri kabisa, kwa sababu akasema kama ataendelea kucheza na ule ubinafsi atapotea yeye mwenyewe, ndo atajipoteza, ataua mwenyewe kipaji chake, ataua mwenyewe kiwango chake. Kwa hiyo Chuga anapaswa kuchukua yale maneno ya kocha in a positive way, hapaswi kuchukua yale maneno kwa chuki, kwamba labda kocha anamchukia. Kocha hajamchukia. Na mwisho kocha alitoa conclusion akasema kabisa kwamba tutamsaidia, ni kijana mdogo, tunajua ana talent kubwa sana, tutamsaidia kumwelekeza ili aweze kurudi kwenye mchezo ambao sisi tunautaka. So kwangu mimi kama mimi namwambia Chuga Boy,
Wewe kama wewe sasa umemtazamaje pengine?
Chuga mimi nimemtazama anacheza vizuri, lakini shida yake ni ile ile. Hata alipokuwa Fountain Gate pia alikuwa anapenda sana kaa pembeni. Lamine Yamal ni kweli akiwa FC Barcelona pale anapenda kutokea pembeni kama inverted winger, yani inverted winger, winger ambaye anaingia zaidi, anaenda pembeni afu anaingia ndani, ili akipasiwa mipira apasiwe mipira imfikie bila kusumbuliwa. Sasa hata jana alikuwa anakaa pembeni ili mipira imfikie, lakini Yanga hawana huo muda. Yanga walikuwa wanapenda zile gonga gonga, tuondoke, gonga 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 gonga. Yani Yanga walikuwa wanapenda kupiga pasi kama Bruce Lee, pa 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 pa, wamefika. Sasa Chuga yeye akaja style yake, anasubiria aletewe mipira, akipewa hatoe pasi, anaanza kukimbia kama hatua tano sita, wastage of time. Kocha Manqoba hataki kutumia dakika 3 hadi 5 kwa mchezaji mmoja, anataka katika zile dakika 5 au dakika 2 tayari timu imeshatengeneza mashambulizi ya kushambulia na tayari wameshafika katika eneo la kushambulia na wamefunga. Ndivyo ambavyo wanataka tuanze kutengeneza mashambulizi kwa kasi ya ajabu sana. Dakika ya kwanza ya pili tushafika kwa mpinzani tukamwadhibu. Chuga alikuwa anafanya wastage of time, kwa maana anajichezesha yeye, watu wamuone Chuga is back na nini, hataki hizo show off. Na amesema pale, unajua mwenyewe anachotaka acheze kitimu. Na mimi kama FRIJI BOVU namshauri kwamba ameenda kwa timu kubwa sana. Maneno kama hayo hajayapata akiwa Fountain Gate. Kocha amkosoe hadharani, hajapata akiwa Fountain Gate, lakini ameyapata kwa Yanga. Yanga ni kubwa sana kuliko mchezaji yoyote. Kwa hiyo lazima kocha kama yule aseme ukweli, na amesema ukweli. Chuga abadilike, asikilize kocha anasema nini, kwa sababu wachezaji wengine walikuwa na viwango vya kawaida, wameibuka sasa hizi, wamekuwa bora sana pale. Mpaka unauliza nafasi ya Selemani Mwalimu iko wapi sasa hivi? Unaanza kuuliza maswali, Azizi hayupo, Clement Mzize bado hajaingia, kina Jobu ndo wako wapi?
Clement Mzize
Lakini wanaangalia Chuga eneo lako kule juu, kina Eric Mwijage wako kule juu, Mihambo ndo hata bado maskini Mungu hajawahi kucheza, watu kibao hawajacheza, unaelewa? Kwa hiyo unapopewa chance ndogo, muonyeshe mwalimu yale mambo ambayo yanafanyika mazoezini, yafanye wewe kwenye eneo la mechi za kimashindano, kocha atakufurahia. Lakini kocha amemsema kwa ajili ya kumjenga. Kama atakuwa na akili ya kiutu uzima, anapaswa kufuatilia yale kocha aliyosema na kuyafanyia kazi. Hapaswi kuingiza hisia. Akiingiza hisia tunampoteza Chuga. So mimi kama mimi namshauri Chuga acheze kitimu kama ambavyo kocha anataka, lakini pia asiwe mtu wa kushow off. Hawa mashabiki watakupenda mara moja tu. Ukizingua, mashabiki wa Simba na Yanga hawana habari na wewe. Kwa Chuga najua ni mchezaji mzuri, anapaswa kufuata zaidi kocha anasema nini. Uende bwana.
Na ni kushukuru sana, Mungu akubariki.
Nenda, nenda, nenda. Ah, afadhali. Unasema?
Mungu akubariki.
Amina.
Kwa interview bora.
Amina, asante. Kile walikuwa hawana usahihi katika Kuhakikisha wanafunga, hawafanikiwi katika maeneo hayo. This time wachezaji wakishaona tu free kick imetokea Young Africans wanafurahia kwa sababu wanajua wanaenda kufanya kazi yao vizuri, na benchi la ufundi limesuka sana hiyo mipango na hiyo ni mipango iliyofanyika katika uwanja wa mazoezi na jana imewalipa. Na jana mimi nilikuwa nawafanisha Yanga na Arsenal. Unajua Yes, Arsenal.
Arsenal.
Arsenal ndo wakali wa mipira ya kutenga, mipira ya free kick. Arsenal. Arsenal ndo wakali wa mipira ya kutenga. Uliona mechi zilizopita huko nyuma, Arsenal yule Declan Rice aliwafunga Real Madrid faulu hizi pale pale Santiago Bernabeu. Jana kwa ubora aliofanya kwa namna ambavyo wachezaji wa Yanga wako vizuri, wako active kwenye kupiga mipira ile ya kutenga, ule ni ubora wa kocha wa viungo, lazima utasifia kila alichokifanya. Na ukisikia Arsenal ni Yanga, Yanga ni Arsenal na Arsenal ni Yanga.
Yanga Ni Arsenal, Arsenal ni Yanga.
Yes.
Kwa hivi sasa.
Sasa kama watu wanapiga faul, Watu wanapiga faul, watu wanaenjoy.
Tanzania.
Yaani mchezaji anakupiga free kick, wachezaji wanajua wanaenda kusimama maeneo yapi, wanajua wanaenda kujipanga maeneo yapi, na ikipigwa free kick inaweza goli, hata kama atakukosa kosa, labda inatokea bahati mbaya, lakini asilimia 90 wana uhakika wa kufunga. Kwa hiyo Yanga ni kama Arsenal tu katika eneo la mipira ya kutenga. Bora cheki.
Nimefurahi wanamfananisha Kangwanda na Libasse Gueye hapa, wanataka kuzungumzia nani bora kati ya hawa jamaa wawili. Nimeona mjadala mkubwa sasa hivi unaendelea kwenye mitandao ya kijamii.